Kubwa. Unapoambiwa club kubwa, tafsiri yake inakuwa na watu wakubwa ambao wanajua maana halisi ya kuishi na watu. So tunamshukuru Rais wa Young Africans kuja kuonyesha upendo, kushare upendo na kijana wetu. Mchezaji huyu ametoka Simba Sports Club. Alivyokuwa Simba huko hakupata sapoti ya aina yoyote kwenye biashara yake. Ile timu ni timu kamkumbe kamkumbe, haithamini watu. Si umenielewa? Hii ni klabu ya watu. Nje ya maisha ya kawaida, Young Africans ni klabu ambayo inashare maisha na watu. Rais leo sio mara ya kwanza. Kama mmemwona juzi kati tumetoka pale kwa Fumao Mshairi, katoka kusapoti kwa kijana ambaye ni shabiki tu wa mpira. Amemuona anapambana, ameonyesha mapambano yake. Rais amekuja kumsapoti. Ukimwacha huyu amekuja pale kwa Clement Mzize, amemsupport na vijana wengine bado tumeambiwa kama una nafasi ya kufanya biashara fanya. Yeye kwa nafasi yake alionayo ana uwezo wa kuja kukuunga mkono. Anapokuja kiongozi mkubwa kama yule, jamii inaona, dunia inaona, biashara yako lazima iende mjini. Leo tunazungumza Mohamed Hussein hapa Zimbwe Junior, Perfume World litakuwa ni neno ambalo mtu akitaka perfume, akitaka manukato, akitaka kunukia hata kwenye maharusi ama sherehe, sijui kwenye event yoyote, atasema lazima niende Perfume World pale Kinondoni nikajipatie perfume yangu ili ninukie. Sasa klabu nyingine kuna namna zijifunze. Mimi nakumbuka nilimwona Aishi Manula alifungua duka lake, yaani timu ilikuwa kama imuoni, si unanielewa? Yaani Manula amefungua ofisi, timu inajifanya haijui namna ya kumsapoti yule mtu. Lakini alhamdulillah kucheza Yanga kuna kitu utakipata baada ya dakika 90. Ukishabikia Yanga kuna kitu utakipata baada ya dakika 90. Hata mimi nafikiria kufungua namna nifungue biashara nyingine ambayo president atakuja, lakini naamini kwenye mikate napata support kubwa sana.
Godi, mimi nikupongeze kwa timu yako kufanikiwa kutoa kikombe cha tano mfululizo ikiwa ni historia kwa miaka ya hivi karibuni. Na hapa ni maandalizi kuelekea paredi kesho, paredi kubwa na Zimbwe ndiye ambaye atakuwa kiongozi wa wachezaji wenzake.
Kesho.
Kwako kama shabiki, maandalizi yakoje? Kwa maana msimu ulikuwa mgumu, kuna namna kama mlisema kwamba tukipata ubingwa msimu huu tunapaswa kujipongeza kwa ukubwa.
Mimi kitu ambacho nilibakiza kwenye maandalizi ilikuwa ni kunukia tu. Kitu pekee ambacho nilikuwa nimebakiza ni kunukia, kwa sababu mabendera ya kushangilia ni tayari nimeshaandaa muda mrefu. Branding ya gari letu ambalo tutapanda sisi ndio saizi nikitoka hapa naenda kuangalia namna ambavyo gari tangu jana tumeliacha pale na brandiwa la kwetu mashabiki ambayo tutapanda kwenye msafara huo. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa yamebaki kwenye eneo dogo tu la kunukia, kwamba unajua kutoka Karume ile movement mpaka ufike pale Simba, na unajua maeneo yale ya Msimbazi pale palivyo na changanyikeni, afu lile eneo la Kamkumbe Kamkumbe uaga linaweza likakuondoa na upepo wa harufu mbaya. Kwa hiyo ukifika makao makuu inabidi ubadilishe harufu, nitanukiaje? Ndio ilibidi nisubiri napataje manukato. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Mohamed Hussein amefungua duka, nimepata perfume yangu. Kwa hiyo maandalizi mpaka sasa hivi yamekamilika. Kesho ni siku ya kero na Nongwa. Wallahi mnanijua. Mtakao kuwepo mjini maeneo ya Msimbazi, nitakachokifanya Allah mwenyewe ndo anajua. Naomba tu Mwenyezi Mungu kesho aniamshe salama.
Kipi tutarajie sasa ikifika pale Msimbazi?
Kesho ni Nongwa kero. Yaani unajua ili kombe hili kwa jinsi mimi tu maka nisisemee na wengine, mimi tu nilipopata nalo tabu. Masimango nitakayoyatoa Msimbazi. Mwenyezi Mungu tupe muda kesho tu. Watu wasogee tu, watu waje tu. Watu wakae attention kwenye mitandao ya kijamii. Wataona balaa nitakalolimwaga pale.
Ni kuwasimanga
Hawajawahi kupitia masimango kwenye makombe yote yaliyopita.
kama la msimu huu.
Hili kombe litakuwa na masimango. Kama una pa kujificha, zima data, usiwashe.
Ila wanadai ya kwamba kombe hili ni kama wamedhulumiwa msimu huu.
Sasa hiyo dhuluma hiyo ambayo wao wanaiona, kwa sababu kama mwaka huu wanasema dhuluma, la nne makini la tano ujue. La nne lilikuwaje? La tatu lilikuwaje? La pili lilikuwaje? Na la kwanza lilikuwaje? Mkitaka kujua watu hao huwa wanatafuta excuse. Angalieni baada ya Yanga kutangaza ubingwa wa kwanza, Simba alikuja na kauli gani? Baada ya hapo nendeni, wakati Yanga anachukua kombe la pili, Simba alikuja na kauli gani? Wakati Yanga wanachukua kombe la tatu, Simba walikuja na kauli gani? La nne, Simba walikuja na kauli gani? Na hili la tano wamekuja na hiyo excuse ya kudhulumiwa. Nawaambia tena, na mwakani Yanga tunachukua tena la sita. Yaani mwakani tena
Kwamba ni kuchukua mpaka makombe ya timu 10.
ni mpaka yatimie kwanza 10, halafu tunavuta pumzi kuangalia nani. Lakini 10 kwanza lazima yakamilike, unataka au utaki, makombe 10 lazima yakamilike ya NBC Premier League.
Godi. Ahmed Ally ametoka naye airport pale anaelekea kule Pemba.
Anaenda mashabiki wake hawaendi, lakini umemwambia asi wametangaza wasema hawaendi.
Kuna mashabiki pia wameshapanga boti. Amesema ni urefu na vitu vingine vingine.
Ehe.
Lakini hoja yao kubwa ni kwamba anasema kombe la FA ni dogo, ni kubwa, lakini la ligi kuu ni dogo.
Ni kubwa.
Kwa pointi yake anasema ligi kuu ni timu 16, lakini kule ni timu karibia.
Oh. Yeye anaangalia wingi wa kamkumbe kamkumbe, yani mpaka ligi daraja ya tatu, ligi daraja ya pili, championship ndo ukubwa wa kombe lake. Sawa, kama yeye anaona hilo ndo kubwa zaidi. Mimi nitakuuliza swali Mavala. Yanga ndio bingwa mara 32 kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Hivi ukienda Uingereza ukitaka kuijua klabu kubwa utaenda kuuliza kombe la FA kwamba Arsenali kabeba ubingwa, manake Arsenali ndo anaongoza unajua kubeba kombe la FA la Uingereza, makombe kama 12 hivi. Utaenda useme Arsenali ana makombe 12 ya EPL ndo klabu ambayo inaongoza kwa ukubwa kuizidi labda timu ambayo imebeba UEFA na ligi kuu. Haiwezekani. Na hilo neno unaweza ukawaambia mashabiki wa Simba peke yake, kwa sababu ni mashabiki kamkumbe kamkumbe wa ovyo, wamekubali kudanganywa kwenye maisha yao ya football. Shabiki mwenye kujielewa uwezo ukamwekea kombe la NBC na kombe la FA, alafu wewe ukamwambia eti kombe la FA ni kubwa kuliko la ligi kuu. Yaani hawezi akakuelewa shabiki wa aina yoyote yule. Nenda barani Ulaya, Bayern kadominate ligi. Haimaanishi kwamba Bayern ukubwa wake kwa sababu ya kombe la FA. Bayern amedominate ligi ya Bundesliga kwa sababu ni bingwa mara nyingi wa Bundesliga Premier League.
Lakini kuna namna mmeumia kulikosa kombe la CRDB.
Hapana dadangu, asikwambie mtu. Wakati unatafuta ukikosa kidogo ukapata kikubwa, lazima uwe na amani kuliko ukikosa kikubwa ukapata kidogo. Si umenielewa hapo? Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Yaani kwenye utafutaji kweli ulikuwa unaenda kutafuta kitu ukawa unatafuta milioni 10 na ulikuwa unatafuta 50,000, ukakosa 50,000 ukapata milioni 10. Yaani uumie kwa kupata milioni 10 kuikosa 50,000, alafu uniambie eti aliyepata 50,000 akaikosa milioni 10 ana furaha? Sio kweli. Kaangalieni kombe la FA, ukipata ubingwa unapata shilingi ngapi? Alafu NBC Premier League ukipata ubingwa unapata shilingi ngapi? Ndio utaelewa maana ya ligi kuu. Ligi kuu ni mashindano machuadi, watu wenye akili timamu. FA kombe linashirikisha hadi MEMKWA. Yaani wewe kwenye elimu yako ashindana na MEMKWA, sasa hiyo inawezekanaje jamani? Hebu fikirieni. Hivi kweli FA sisi tunacheza na timu inaitwa sijui Shinyanga United, sijui Karume Boys. Sasa jamani, kweli Valencia Premier League
Mngelipata msingesema Godi.
tunachukuaga kama nyongeza, kama tunavyochukuaga Mapinduzi, unavyochukua sijui kombe la Muungano, unavyochukua sijui kombe lile tumeenda Rwanda tumebeba. Haimaanishi sisi tunaandaa timu kwa ajili ya kule.
Nyinyi ni kwa ajili ya ligi kuu
Tuna ligi kuu na Champions League.
Champions.
Hayo ndio makombe makubwa zaidi yanayopambaniwa na vilabu.
Na mnajiona wapi kwa msimu unaoanza sasa kuelekea Champions League?
Subiri, ndio maana nimekwambiaje, huu msimu si umeisha? Wacheni kwanza kesho tusherekee paredi. Tukimaliza, umeona hapa Dube kaaga. Si umeona Dube kaaga? Tafsiri yake kuna mbadala wa Dube.
Tayari.
Si no, si yani hiyo lazima uweke kichwani. Haiwezekani mchezaji wa kimataifa kama Dube aondoke alafu tukae kimya. Msimu ujao msisahau kwamba Mzize ni mzima. Anarudi kwenye timu mzima. Yule aliyokuaga kani msizani ndo kamaliza. Yule atarudi, yule atakutana nayo katikati hapo, anakuwa kashapumzika, hajachoka, kapona mguu vizuri, anakutana na ligi mwakani tena.
Wajipange.
Yani wale mimi ninavyoamini mimi, Simba hawawezi wakamwacha Libasse wakatafuta mwingine.
Lakini dirisha dogo uliona jinsi ambavyo walipamba moto.
Narudia tena, Simba hawawezi wakamwacha Libasse wakaleta mtu mwingine. Simba hawawezi wakamwacha Innocent Aura wakamleta mwingine. Simba hawana uwezo wa kumwacha sijui yule kamkumbe mkongomani yule alofunga goli moja kwenye ligi la penati, sijui Luemba, sijui Luamba, si umenielewa?
Maana yake Simba kuna asilimia kubwa ya timu yao kubaki. Kwa timu yao ilivyo tu pale haituwezi, na hii tulobaki nayo. Haya ndio tunaongeza watu, tunakosaje huo ubingwa?
Godi, tukutane kesho.
Unajua mwakani tunapiga Simba nje ndani. Mwaka huu tumepata sare. Mwakani tunarudia mchezo wetu wa kukanyaga mara 6 mfululizo.
Nini kinakuaminisha?
Hapo inaonekana
Si nimekwambia kuna watu naongeza.
Godi.
Mimi naleta vyuma.
Walikuja wakina Aniliwa hapa, wakina Ikua Godi.
Oh, naleta vyuma hujawahi kuviona, vingine vinatoka huko dunia ya kati kwenye World Cup huko ndio naleta. Sawa, weka kwa kutulia. Unasemaje Mava?
Godi, inaonekana nyinyi wananchi mna jeuri sana. Ile jumba la dhahabu mlipewa adhabu milioni 30, mmerudia tena. Inaonekana hizi adhabu za fedha hazitoshi.
Sio shida zetu.
Watu wanasema kwa nini msio mnakatwa point ili muwe na adabu?
Watengeneze hizo kanuni. Si kila kanuni tutaitumikia. Pahali ambapo tutaona sisi hapa tukiingia tutaumia. Hiyo kanuni tutajua namna gani ya kuitumia kutokuingia kwenye iko chumba.
Kwa kwenye kukatwa point mtarudia adhabu.
Shehe, wewe si unasema watengeneze hiyo kanuni. TFF si wapo bodi.
Sababu safari hii mmefanya waziwazi kabisa.
Kanuni zinatungwa Mavala. Hao wanaolalamika waambie kanuni itengenezwe, alafu tuanze kuumizana humo humo. Sisi tunaweza, yani sisi uzuri wake.
Milioni 100 mtalipa.
Unapoamka wewe, si wenzako tulishalala miaka 5 iliyopita. Yaani sisi tunajua wewe unachokifanya leo, sisi wenzako tulishafanyaga miaka mingi.
Godi, tukutane kesho kwenye paredi.
Hakuna kitakachotushinda kuruka kwetu. Mtakuwepo au na nyewe mnaenda
Supu ipo.
paredi? Sherehe hizi bado jamani zina siku kama 3. Leo kuna tukio, kesho kuna tukio na kesho kutwa kuna tukio.
Tukutane huko.
Tukutane kwenye paredi.